Ya kijana mwenye umri wa miaka 25 kama mshukiwa mkuu wa mauaji ya Faith Musyembi mwenye umri wa miaka 19. Mshukiwa ambaye kulingana na familia yao alifahamika kwao. Uchunguzi ukibaini kuwa kifo cha mwanafunzi huyo huenda kilichangiwa na mzozo wa kimapenzi. Mwege William na taarifa hiyo kwa kina.
Makachero mjini Thika wanamzuilia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 25 anayeshukiwa kuwa mhusika mkuu katika mauaji ya Faith Musyembi, mwanafunzi wa miaka 19. Mshukiwa huyo akisemekana kuwa mpenziwe Musyembi.
The suspect is a boyfriend to the late, who is known even to the parent. After thorough investigation, it was revealed that the matter before us, it was because of unfaithfulness that led to this suspect to kill this girl.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Thika, Lawrence Moshangi, akithibitisha kukamatwa kwa mshukiwa huyo, alieleza kuwa uchunguzi wao kufikia sasa umebaini kuwa mshukiwa na Musyembi walikuwa wapenzi na kuwa walikuwa wakifahamiana kwa zaidi ya miaka 6. Moshangi akiongeza kuwa mshukiwa alikuwa mwanafunzi pia katika chuo kikuu cha Tom Mboya.
This boy sees that due to the frustration that this girl had other boyfriends, that's why he made a decision to eliminate the girl. The suspect alleged that the girl had four other male partners, and which led to him going ahead and murdering the suspect.
Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumanne kwa shtaka la mauaji. Mwili wa Musyembi ulipatikana katika nyumba aliyokuwa amekodisha eneo la Pilot mjini Thika mnamo tarehe 9 mwezi huu.
The two come from the same area, that is Machakos. The suspect is also a student at Tom Mboya University. They have cohabited for the last 6 years.
Familia ya Faith Musyembi imetoa wito kwa makachero na polisi kwa ujumla kuendesha uchunguzi dhidi ya kifo cha mwanao kwa haraka na wepesi. Mwege William, TV47, Thika, kaunti ya